السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, tukirudi katika wiki iliyopita tuliona jinsi Abraha na jeshi lake lilivyoangamizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawakutumiwa jeshi kubwa, bali walitumiwa videge. Huu mwaka waitwa Alam Al-Feel, mwaka wa ndovu, kwa sababu Abraha alikuja na jeshi lake na miongoni mwa jeshi hili palikuwa na ndovu. Huu mwaka ukaitwa Alam Al-Feel, na ndio mwaka ambao alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukumbuke Abdullah bin Abdul Muttalib sasa ameshaoa, alimoa Amina bint Wahab. Amina bint Wahab aliposhika mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abdul Muttalib akatoka kwenda kwa safari ya kibiashara Sham. Wakati wa kurudi, akifika Madina akawa mgonjwa, akaambia msafara, mimi tangulieni, mimi nitakaa hapa Madina. Wakifika kule Makka, Abdul Muttalib aliuliza Abdullah yuko wapi? Anda Abdullah alikuwa mgonjwa, yuko Madina. Akamtuma kijana wake mkubwa Al-Harith aende akamchukue. Akifika Madina aambiwa Abdullah alishafariki na amezikwa pale Madina. Sasa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam aaga dunia na Mtume bado yuko katika tumbo la mamake. Katika mwaka huu wa Alam Al-Feel ndio ule mwaka ambao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Amina bint Wahab asema wakati wa kumzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona nuru ikifika mpaka sehemu za Sham, ambayo ikaja kutafsiriwa kuwa umma wa Mtume utafika kila mahali, yani wakaumu wakaenda kila mahali na wakakomboa dunia nzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazaliwa katika siku ya Jumatatu, yaumul ithnain. Aliuliza siku moja Rasulullah, ya Rasulullah, mbona unafunga siku ya Jumatatu? Akasema ni siku ambayo nilizaliwa ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu. Ulama wakakhtalifiana katika tarehe, lakini tarehe ambayo imewafikiwa na ulama wengi ni katika tarehe ya 12 ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal. Na katika Jumatatu hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akaiaga dunia pia, na ni Jumatatu pia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Isra wal Miraj. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashazaliwa, habari zimemfikia Abdul Muttalib, akaja na Abdul Muttalib ndo alimpatia jina Muhammad. Zimekuja riwaya nyingi na hataki kushika riwaya zote. Kama kuna mtu atamani basi akafungua vitabu vya sira na angalie.
Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa ashapawa jina, aitwa Muhammad bin Abdullah. Waarabu wa Makka wakati huo walikuwa na tabia, akizaliwa mtoto mchanga walikuwa wakimpeana akalelewe vijijini kwa sababu kadhaa, ikiwemo usalama, afya na mambo mengine. Sasa kuna msafara umekuja kutoka kijijini. Miongoni mwa msafara huo pana Halima bintu Saadia na mume wake. Halima bintu Saadia asema, Halima Saadia asema, nilipofika Makka wenzangu walikuwa washanitangulia, nilikuwa na punda mzee atembea polepole. Sasa wenzangu walinitangulia na watoto wote wa Makka walichukulia, amebaki mtoto mmoja ambaye hana baba, na kila mtu akataa kumchukua. Kwa sababu gani? Nani atanilipa mimi nikimchukua mtoto huyu? Sasa Halima Asaadia asema, usiku nimerudi katika hema na sijapata mtoto, nikamwambia mume wangu, kesho mimi nitaenda nikamchukua yule mtoto, huenda Allah akaturuzuku. Siku ya pili yake aenda Halima kwa Amina binti Wahab na amchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yeye ndiye atakayemlea, atakayemnyonyesha na ataenda naye ili aweze kumlea vizuri. Halima Asaadia asema usiku ule kabla hawakumchukua Mtume hawakuweza kulala vizuri kwa sababu ya njaa, palikuwa na ukame wakati huo. Wanyama ngamia wao kwa hatoi maziwa, yeye mwenyewe hana maziwa ya kutosha kumpatia mtoto wake. Sasa yule mtoto akaangalia usiku mzima, hakuweza kulala. Asema pale tulipomchukua tu Rasulullah, tulipomchukua tu Muhammad, Allah akajalia tukawa na baraka, yani Allah akajalia baraka, nikapata maziwa ya kumpatia Muhammad na nikapata maziwa ya kumpatia na mtoto wangu. Mume wake Halima Asaadia aenda kukamua maziwa kwenye ngamia. Ngamia ilikuwa hana maziwa, lakini amchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngamia akawa na maziwa, wakawa anapata maziwa mengi. Msafara wa kurudi kijijini sasa umefika, wanatoka wote. Kumbuka wakati wa kuja Halima Asaadia alikuwa wa mwisho, kwa sababu mnyama wake alikuwa dhaifu, lakini sasa mnyama wake ndio yuko mbele kabisa. Watu washangaa, Halima vipi mpata mnyama mwingine? Lakini ilikuwa ni baraka ya kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakifika kule kijijini, watu wapeleka mbuzi zao kwenda kula nyasi. Wakifika kila siku narudi wana njaa. Halima Asaadia apeleka mbuzi wake, warudi wameshiba. Watu wakaanza kuambia wachungaji wao, pelekeni mbuzi kule anapowapeleka mchungaji wake Halima. Wakipeleka kule pia wanarudi njaa, mbuzi za Halima zinarudi zikiwa zimeshiba. Kabla tuendelee, tuangalie kwanza kabisa, mara nyingi watu husema kuwa mimi napitia maisha magumu, mimi napitia kadha wa kadha. Hapa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufika duniani ashakuwa yatima, na baadaye tukiendelea na silsila hii tutaona kuna misukosuko nyingi zilizomfika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo hivyo ndio tukisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuja kuona ya kuwa kila yule ambaye apendwa na Allah subhanahu wa ta'ala lazima atapitia misukosuko, lazima. Ndio ile hadithi Mtume asema, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, pale Allah anapopenda watu fulani Huwapatia mitihani, huwaonja. Na kadri unavyokuwa karibu na Allah na mtihani wako pia utakuwa level yake. Siku zote hutakuwa 1 plus 1 kama mtihani. Wewe umefika class 8 form 4 uandikiwa 1 plus 1 uliona. Na hivyo hivyo sasa tutakapoona mitihani zinatufika katika maisha yetu, tukumbuke ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule kipenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah ndio kipenzi wa Allah. Yeye alipitia mitihani kuanzia bado katika duniani ashakuwa yatima. Faida nyingine ambayo utaona tukimkubali Rasulullah katika maisha yetu, siku zote patakuwa na baraka katika maisha yetu, kwa njia nyingine yote, kwa njia yote. Ukimkubali Rasulullah katika maisha yako, maisha yako siku zote yatakuwa yenye baraka. Ukiishi maisha yako alivyoishi yeye, siku zote maisha yako yatakuwa yenye furaha. Hata wengine kukuona kuwa labda wewe ni mtu wapitia misukosuko, lakini mwenyewe katika moyo wako utakuwa na raha. Watizame wangapi waliokuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwatizama walisema maskini yule. Ukimtizama jamaa aishi mitihani, lakini ukikaa naye ukimuuliza kwamba wallahi nafurahi sana. Na ni wangapi wale tunawaona wakichekacheka kwenye video eti wamekuwa wana pesa nyingi, lakini uhakika wa maisha yao, kwa sababu si Waislamu, hawakubali Mtume pia, maisha yao siku zote yana shida tu. Sasa tuwe tayari wenye kumkubali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu, tuishi kama alivyoishi yeye. Sasa Halima As-Saadia alimchukua Mtume akamlea kwa muda wa miaka 2. Ameona sasa kuna baraka nyingi. Wamerudi Makka, wakamrai Amina bin Wahab, tuomba turudi naye tena. Wajua Makka ni sehemu ya biashara, watu wanakuja wakiondoka, tuomba tumchukue ili tukamlee. Sasa je, Amina aliwaruhusu kwenda naye tena? Naktafi bihadha alqadr. Nasalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.